أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Endelea na darasa yetu ya kitabu Kashfu Shubahat ya Muhammad bin Abdul Wahhab At-Taimi. Tulizungumza katika darasa iliyokwisha, tukaendelea kwamba Allah hataki watu wamwabudu pamoja naye katika viumbe wake. Tuzungumza mwanzo wa hivi hapa, tuzungumzia tauhid huwa ifradullah bila ibada. Sasa tukafika katika sehemu ya fabaatha Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, tukasema kwamba hii itakuja kuiwasil, kuiendeleza pale ambapo tutakuja kuendelea kwa darasa yetu. Kwa hiyo naendelea leo, fabaatha Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam yujaddidu lahum dina abihim Ibrahim alayhi salam wa yukhbiruhum anna hadha at-taqarruba wal i'tiqada mahidhun haqqi Allah ta'ala la yasluhu minhu shay'un li ghayri Allah, la limalaki muqarrabin wala linabiyyin mursalin fadlan an ghayrihima. Wa illa haula almushrikuna yashhaduna anna Allaha huwa al-khaliq wahda la sharika lahu wa annahu la yarzuqu illa hu wala yuhyi wala yumitu illa hu wala yudabbiru al-amra illa hu wa anna jami'a samawati wa man fihinna wal ardina as-sab'a wa man fihin kulluhum abiduhu wa tahta tasarrufihi wa qahrihi. Leo insha Allah taala tutasema hayo maneno ndio tutayazungumza na kuyatafsiri. Ba'atha Allahu Muhammadan, Allah akamtuma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yujaddidu lahum dina abihim Ibrahim, ili awafanyie tena upya ile dini ya baba yao Ibrahim, tajdid, baada ya kwamba wameshasahau wao wakawa hawawezi tena kuyafuata yale ambayo Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam ameyaacha. Basi Allah akamtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kuyarenew tena upya, kuwakumbusha na kuwaonya na kuwabashiria ya kheri wale ambao watafanya kheri na kuwaonya shari wale ambao wataingia katika mambo ya shari. Allah akamtuma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hilo. Wayukhbiruhum, na awape habari kueleza, ana hadha taqarruba wal i'tiqada, kwamba kule kujikurubisha kwao na kuitakidi yale masanamu waliokuwa wakiabudu kinyume ya Allah subhanahu wa ta'ala, Haya yote ni khasatan lillahi subhanahu wa ta'ala katika ibada. Haya yote ambayo wao wanayaabudu na kuyaitakidi ni mahadhu haqqillah, jambo ambalo lina khasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haluhusiani na yoyote yule mwingine. La yasluhu minhu shay'un, kutokana na hilo basi hakutengamaniki chochote kile ambacho katengamaa kwenye hilo. Bighairi la, kwamba mtu akafanya jambo ili atengamaa kwa ajili asiyekuwa Allah, basi hawezi likatengamaa hilo isipokuwa lifanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. La limalaki muqarrabin, si kwa malaika ambaye atakuwa yuko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa unamwabudu unajikurubisha kwake, wala linabii mursal, wala mtume ambaye ametumwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaona kwamba yeye kwa ukaribu wake basi utakwenda kujikurubisha kule kwa Allah kwake yeye, fadlan an ghairihima, ukawa unafanya hivyo kwamba unakuwa ni bora kulikoni Allah subhanahu wa ta'ala, kulikoni vitu hivyo, kwamba hivi ni bora kulikoni vitu hivyo. Wa ila haulai almushrikun, isipokuwa hawa washirikina, yashhaduna anna Allah huwa al-khaliq wahdahu la sharika lahu, wanashuhudia hilo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye muumbaji, ndiye muumbaji. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye aliyeumba, ana mshirika Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu la yarzuqu illa huwa, na kwamba hakuna mwenye kuruzuku kutoa riziki isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hakuna mwenye kutoa riziki anayewaruzuku waja, anayewaruzuku viumbe wote wale isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Riziki yoyote ile basi ni muqassamun inda Allah, Allah ndiye anayegawa. Yeye katika hiyo riziki Allah ndiye mgawaji, hakuna mwenye kugawa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. La ahadun yarzuqu, hakuna yoyote mwenye kuruzuku ghaira Allah subhanahu wa ta'ala, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuhyi wala yumitu illa huwa, hakuna mwenye kuhuisha wala kufisha isipokuwa ni yeye Allah peke yake ndiye mwenye kufisha na ndiye mwenye kuhuisha. Wala yudabbiru al-amra, na wala hakuna mwenye kuendesha jambo lolote lile la waje la viumbe illa huwa, isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwendeshaji wa mambo yetu, ndiye atupangia tuwe hivi tuwe hivi, kwa sababu yeye ndiye Allah ndiye mwenye kukusudia na kujambo lolote lile. Wa anna jamia samawati wa man fihinna, na kwamba mbingu zote na vilivyomo ndani ya mbingu hizo, wal ardhina wal aradhina sab'a, na ardhi saba, wa man fihinna, na vilivyomo ndani ya ardhi saba, vyote hivyo kulluhum abiduhu, na vyote hivyo viko chini ya utumwa wa Allah, ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, wa tahta tasarrufihi wa qahrihi, viko chini ya tasarufi ya Allah. Yeye ndiye anayevisarifu Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuvitenza atakavyo, qahrihi, nguvu zake na kuvitenza atakavyo kwa nguvu anataka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sema usiku uingie usiku, utaingia usiku, sababu ndivyo alivyopanga. Mchana uwe mchana, utaingia mchana, kwa sababu ndivyo alivyopanga. Akisema leo mvua itanyesha huku tu, huku sehemu nyingine hakuna, yeye Allah ndiye aliyepanga. Hakuna mwingine ambaye anaweza kuteza nguvu na kutenza anavyofanya ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha aradta dalila ala anna haula'i alladhina qatalahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa idha ra'aita wa aradta, unapotaka wewe ad-dalila, dalili juu ya anna haula'i alladhina qatalahum rasulu, juu ya wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala mtume amewapiga vita, juu ya wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapiga vita kwa kufanya yale ambayo ni kinyume ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi yashhaduna bihadha, wanashuhudilia kwa kutoa dalili hii. Faqra qawlahu ta'ala, soma kauli ya Allah inayosema hivi, qul, sema we Muhammad, kuambia hawa wanaokataa, man yarzuqukum minas samai wal ardh, Ni nani anayewaruzukuni nyinyi kutoka mbinguni na kutoka ardhini? Nani anayewaruzuku? Ama yamliku sama wal absara, ama ni nani anayemiliki usikivu na anayemiliki kuoni oni wenu? Waman yukhrijul hayya min almayyiti wa yukhrijul mayyita min alhayy, ama ni nani anayetoa kilichokufa kutokana na kilicho hai kutokana na kilichokufa, na akatoa kilichokufa kutokana na kilicho hai. Anatoa kilichokufa kwa kilicho hai na kilicho hai akatoa kilichokufa. Waman yudabbiru al-amra, na ni nani ambaye yeye anaweza kuendesha mambo ya duniani ya viumbe wote? Ni nani? Fasayaquluna Allahu, watakwambia ni Allah, watasema ni Allah ndiye anaendesha hayo yote hayo, ndiye anayetoa mvua kutoka mbinguni, ndiye anayetoa mazao na matunda kutoka ardhini, na yeye ndiye anayemiliki usikivu na anayemiliki kuona, na yeye Allah ndiye anayetoa hai kutoka kwenye kilichokufa na kilichokufa kutoka kwenye hai, na yeye Allah ndiye anaendesha mambo yote. Watakwambia ni Allah. Fakul, basi waambie watu hao, afala tattakuna, hivi nyinyi hamuwezi mkamwogopa Allah mkamcha Allah kwa yale ambayo mnayafanya, kwa yale ambayo mnamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini mnaabudu kinyume ya Allah subhanahu wa ta'ala miungu wengine ambao nyinyi mnawaona kwamba wanafaa? Hiyo katika sura Yunus aya ya 31. Qawlu ta'ala, qul limanil ardu wa man fiha, waulize tu, sema waambie, ni nani anayemiliki ardhi na vilivyomo ndani ya ardhi? Ni nani? Limanil ardu wa man fiha, hii ardhi ni ya nani? Waambie hapo. Na vile vile pia waulize vilivyomo ndani ya ardhi ni vya nani? In kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnajua. Waulize, waambie, qul limanil ard wa man fiha, waulize ni nani, ni ya nani hii ardhi na vilivyomo ndani ya ardhi ni vya nani? In kuntum ta'lamuna, ikiwa nyinyi mnajua hivyo. Sayaquluna, watasema lillah, vyote hivi ni vya Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo ni vya Allah subhanahu. Qul, waambie, afala tadhakkarun, kwa nini nyinyi hamumkumbuki Allah kwamba yeye ndiye ambaye vitu hivi ni vyake? Qul man rabbu samawati sab'i wa rabbul arshil azim, waulize, qul, sema waambie, man rabbu samawati sab'i, ni nani Mungu wa mbingu saba, Mola mlezi wa mbingu saba, na ni yupi rabbul arshil azim, Mola wa arshi tukufu ni nani? Sayaquluna lillah, watakwambia vyote hivi ni vyake yeye Allah. Hizo mbingu saba, hiyo arshi tukufu ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qul afala tattaqun, hivi nyinyi kwa nini hamumchi, hamuogope Allah subhanahu wa ta'ala? Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in, waulize, sema waambie, ni nani mikononi mwake ndiye ana ufalme wa kila kitu, anamiliki kila kitu. Malakutu kulli shay, waambie ufalme wa nani? Wao ujiru wala yujaru alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anahusika na vitu hivyo, wala hakuna ambaye anaweza kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala vitu vingine. Nani? Waulize, kwa nini wao hawakomeki? Kwa nini wao hawakai wakamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Waulize, ikiwa kweli wao ni wa kweli, ikiwa kweli wao ni wa kweli katika hilo. Naam, akasema in kuntum ta'lamuna, Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa yujiru wala yujaru alayhi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye mwenye uwezo wa kutoa jiru, Ndiye mwenye uwezo wa kutoa amani. Yeye Mwenyezi Mungu qadir ala manhi alhimaya, kutoa amani. Na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayempa, anayemlinda amtakaye, wala hakuna yoyote mwenye kuzuia Allah Subhanahu wa Ta'ala asimfanyie intikamu adhabu mtu mwingine. Yujiru, yeye ndiye Allah ndiye mwenye kutoa na kulinda ya Allah Subhanahu, wala yujaru alayhi, wala hakuna ambaye anaweza akatoa amani kwa mtu mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye asimwadhibu, hayupo. In kuntum ta'lamuna, ikiwa nyinyi mnajua, ikiwa nyinyi mnaliweza hilo. Je, yuko ambaye anakuwa ana uwezo wa kumzuia mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala asiweze kufanyaje, asiweze kumwadhibu na asiweze kumfanyia kile ambacho yeye Allah anataka? In kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnajua. Sayaquluna, watasema lillahi, yote hayo anayeweza kuyafanya hayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anaweza kuyafanya hayo. Qul fa anna tusharun, vipi nyinyi mnajifanya kana kwamba mmerogwa? Inakuwaje nyinyi muwe mmerogwa? Hali ya kuwa mnafahamu hiyo kwamba yote hayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye afanyaye. Vipi nyinyi mnajitia urogi kwamba mmerogwa, kwamba mmefanyiwa mabaya, mmerogwa, tusharun, mmefanyiwa hiyo urogi kwamba nyinyi hamuoni yote hayo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anajua. Fa idha tahaqqaqta annahu muqirruna bihadha, basi pale utakapohakikisha ya kwamba wao wanalikiri hili, walam yudkhiluhum fi tauhid, lakini jambo hili likawa halijawaingiza wao kwenye tauhidi. Kwa yote hayo wanakiri, lam yudkhiluhum fi tauhid, hakuwa jambo hili kukiri kwao kote hakuwafanya wao wampwekeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakabaki katika ushirikina wao, lakini wanayajua yote. Hata mshirikina ukimwambia yeye anakubalia, walakin yeye lam yudkhilu fi tauhid alladhi da'ahum ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tauhidi ambayo mtume ndio alilingania kwamba watu ibudullaha wala tushriku bihi shay'an, hakuingia huko. Wa arafta anna tauhida, na ukajua kwamba tauhidi alladhi jahaduhu, ambao walikataa na kuipinga, huwa tauhidul ibadati, ni tauhidi ya ibada, tauhidi al-uluhiyya, tauhidi ya ibada ya kuthibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lahu, alladhi yusammihi almushrikun, ambayo wanaita washirikina fi zamanina, katika zama zetu hizi, al-i'tiqad, kwamba hiyo ni itikadi, hiyo ni itikadi wao wanaita hivyo na kuhesabu hivyo. Kwa hiyo insha Allah taala taishia hapo. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina.
Al-Wahda TV, ufunguo wa moyo wako.